Tukubaliane, hakuna tena chama cha CCM Tanzania, hakipo, kwa sababu sio chama cha wananchi. Hiki sasa hivi wanatuonesha wao ni chama cha mafisadi na wezi, hawajali uhai wa Tanzania, hawatujali. Kwa tarehe 29 hakuna mtu kubaki ndani jamani, tarehe 29 hakuna kubaki ndani.
Ya Mange Kimambi ametibua njama ya kuwaonga vijana ndio wasishiriki kwenye maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba nchini Tanzania. Ikumbukwe kuwa kuna baadhi ya Watanzania ambao wanajihisi ya kuwa serikali inazingua, ikikumbukwa kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia, utekaji, watu kupotezwa na vilevile ufisadi wa kupitiliza nchini Tanzania. Sasa kuna barua ambayo Mange Kimambi ameposti kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, na ni barua ambayo imetoka katika ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Sasa ni barua ya kuweka tangazo la nafasi za kazi. Sasa barua hii inasema hivi: Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya MDAs na LGS anakaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 17,710 kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Mhasibu daraja la pili, huyo ni accountant grade 2, nafasi 131. Kuna pia majukumu ya kazi: kuandika taarifa ya mapato na matumizi, kuandika taarifa na maduhuli na vilevile kupokea maduhuli ya serikali, kupeleka benki kwa wakati, kufanya usuluhisho wa hesabu za benki na nyingine zinazohusiana na masuala ya kifedha, kukagua hali za mapimo na kufanya kazi nyingine za fani kazopangiwa na mkuu wake wa kazi. Alafu vilevile tuko na sifa za muombaji. Sasa zimepeanwa hapo hizo sifa za muombaji. Sasa hii ni barua ambayo imekuwa posted na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na yeye anasema kuwa hii ni njama ya kuwahonga vijana kutoka nchini Tanzania, yani Ma Gen Z ndio angalau wasishiriki kwenye maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 ama Oktoba tuseme hivyo. Sasa Mange baada ya kuposti barua hii amefuatanisha na caption hapa, na ni caption ambayo ina aya 4. Sasa ameandika hivi: wenetu wa Gen Z, nisikilizeni kwa makini. Hizi kazi alizotangaza Kimama kwa maelfu ni changa la moto, ni danganya toto kama danganya toto zingine. Anapojaribu kufanya hapo ni kupunguza moto wa maandamano na especially kupunguza idadi ya waandamanaji. Ndio maana kasema deadline ya kuapply ni Oktoba tarehe 29. Anataka from now mpaka siku ya maandamano muwe busy na kuapply. Sasa hivi kama kweli kuna ajira zote hizi serikalini kipindi hiki, basi bado zitakuwepo baada ya maandamano, hazitoenda popote. With or without Samia, kama kweli serikali ina nafasi hizi za kazi, basi zitakuwepo hata baada ya maandamano. Ameendelea kusema hivi: vijana msidanganyike hata sekunde moja, hakuna ajira hapa. Anajaribu tu kuzuia maandamano ya Ma Gen Z, so anawafanya wajinga kwa kuwadanganya na ajira ili msiandamane, mpotezee. Tarehe 29 tunakomboa nchi. Kama ajira zipo ni zipo tu, hakuna wa kuzichukua, tutazikuta baada ya kuchukua nchi yetu. Sasa amemalizia kusema hivi: kipindi cha nyuma mlimlilia na kumwomba ajira, ila akawashifu, akawaambia muende VETA kujifunza ufundi. Aliwadharau na digrii zenu, akawa anawaambia muende VETA na elimu zenu kubwa. Leo maji yamemfika shingoni, anaogopa kuondolewa madarakani, ndio anawaambia ana maelfu kwa maelfu ya ajira. Anaoneni nyinyi ni zero brain kama yeye, kiasi kwamba mtaamini huu ujinga. Sasa akamaliza hivi akaandika, mbali na VETA mliambiwa mjiajiri. Sasa ni caption ambayo imewekwa na mwanadada mpambanaji, raia wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati huu anapiga mishe zake kule ughaibuni nchini Marekani. Mange Kimambi ni mwanadada ambaye amejulikana kwa kufichua maovu ambayo yanafanyika katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya chama tawala cha CCM. Sasa kuna barua ambayo ilikuwa imeandikwa na ilikuwa imetoka katika ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Sasa hii ni barua ambayo ilikuwa inatangaza nafasi za kazi, nafasi 17,710, na Mange Kimambi anasema kuwa hii barua ama zile nafasi za kazi ambazo zimetangazwa kwenye nyaraka hizi ni danganya toto jinga. Yani Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake wanajaribu kuwaweka bize Ma Gen Zs ndio wasiandamane tarehe 29. Sasa Mange Kimambi anawapa hamasa vijana, anawaambia mpuuzulie tangazo hili na ajira kama zipo hata baada ya tarehe 29 Oktoba bado zitakuwepo tu, na anasema kama watachukua nchi watahakikisha kuwa ajira hizi zimepewa kwa vijana wa Ma Gen Zs. Sasa yeye anasema kuwa anawaambia Ma Gen Zs ya kuwa wenetu wa Gen Zs, sikilizeni kwa makini hizi kazi alizotangaza Kimama. Kimama anamaanisha Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maelfu ni changa la moto, ni danganya toto kama danganya toto zingine. Anachojaribu kufanya hapo ni kupunguza moto wa maandamano, especially kupunguza idadi ya waandamanaji. Ndiyo maana akasema deadline ya kuapply ni Oktoba tarehe 29. Nataka from now mpaka siku ya maandamano muwe busy na kuapply kazi. Sasa Mange ni kama amefichua njama ya kuwahonga vijana wa Ma Gen Zs, yani kuwaweka bize ndio angalau baadhi yao ama wao wote wasishiriki kwenye maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba. Na ikumbukwe ya kuwa nchini Tanzania kuna uchaguzi ambao pia unatarajiwa kufanyika tarehe 29. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho. Kuna wale ambao wanajiuliza inakuwaje uchaguzi unafanyika wakati wa maandamano ama maandamano unafanyika wakati wa uchaguzi. Sasa kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ya Mange Kimambi, na ni posti ambayo imetembea kwa kasi zaidi. Wengine wameshare, wengine wamecomment, wengine wamelike hapa. Sasa nataka kusample baadhi ya comment hizi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama _Soren51 anasema swali la kujiuliza ni why now? Alikuwa wapi siku zote asitangaze hizo kazi? Akaweka alama kadhaa za kiulizio. Alafu Pastor Kabigumila anasema smart mind beauty with brain, Mange Kimambi, Gen Z, akili zenu zimeelewa ajira ni haki yetu, kama zipo mtazipata tu baada ya Tanzania mpya kuzaliwa. Alafu mwingine anajulikana kama Mopak_27 anasema hii ni panicking, tupo vizuri mpaka sasa, tarehe 29 Oktoba tunafuta huu usanii. Ndio. Mwingine anajulikana kama Clarence_3165 anasema maandamano ni tarehe 29 tu, oya maandamano ili yaishe mpaka tucheze mkombolelo Ikulu. Akaweka emoji za fire. Anti_Lulu8 anasema da Mange umefanikiwa kulimaliza na FBI. Ameuliza hapo kwa maana hapo mwanzoni Mange Kimambi alikuwa amedai ya kuwa kuna njama ya kumdhuru na mamlaka ya usalama nchini Marekani FBI, yani wale majasusi walimwambia ya kuwa kuna njama ya kukudhuru. Kwa hiyo Jumatatu akisha kuwa umefika kwenye ofisi zetu ndio angalau tusemezane tupate kujua inakuaje wale ambao wana njama ya kukudhuru. Mwingine anajulikana kama Zenda_Alois anasema wahenga walikuwa sahihi waliposema mbwa anapokaribia kufa anapoteza uwezo wa kunusa. Yaani kwa sasa Samia akili yake yote imejaa mavi, hana uwezo tena wa kufikiri. Mwingine anajulikana kama Official Tizi anasema bahati nzuri tulisha amka usingizi hiyo time. Alafu amwajiri Abdul cause he ain't got no job, ni bilionea. Huyu anajulikana kama Dion_Monson. Alafu Kinsare anasema oya Gen Z, hakuna kuapply kazi saizi, kwanza baada ya ukombozi hiyo sekretarieti ya ajira tutaifumua yote. Kuna watu hawana sifa, hata interview hawajafanya na wamepewa kazi, achana na walio feli bado, TRA bado, TAKUKURU bado, TPA walai msijali, ajira zitakuwa za kumwaga baada ya ukombozi. Tumesahau TCRA to focus kuikomboa nchi kwa sasa. Tujiulize, umekaa mtaani miaka 8 toka uanze kuapply na kufanya interview, si ungeshapata kazi? Na mwingine anajulikana kama Edwin John 370 bar anasema more 29. Alafu Pendo.beauty anasema free pole pole, alafu akaweka emoji Za mtu ambaye ameangua kilio. Huyu anajulikana kama Maggie Dev anasema dada Mange, hatudanganyiki, code ni ile ile, Mo 29 chura kiziwi atasikia. Alafu Ivan_12 anasema hamna kazi hapo, nilishaendanga Dodoma hadi nikasema nile tu hiyo nauli kuliko niende tena. Hizo nafasi atakuwa anahitajika mtu mmoja na huyo mtu tayari wanaye. Huyu anajulikana kama Cleopatra anasema nao hata utubebee mgongoni hatubebeki tena, muda ni mchache. Alafu akaweka mtu ambaye anaweka vitu ama anaweka takataka kwenye sehemu inayofaa. Mashuka_Ogafo anasema kwani kama ajira zipo kwa nini asingezitoa kipindi chote hicho? Alikuwa hapo anarembua, sasa hivi kaona tumekamia ndio anajitekenya, yani ataelewa somo. Mo 29. Alafu Lizzy 1342 anasema Farmtech 130 inch nzima ni wachache sana, tofauti na uhaba uliopo mtaani. Alafu akaweka emoji za mtu ambaye ameangua kilio akaandika ngachoka. Alafu ni wale msio 01 anaandika this is why hata Ajira Portal nao zinazingua ili watu keep busy. Oka thank Mange. Alafu akanyosha mikono juu. Mwingine anajulikana kama 638. Alafu Isa anasema afadhali sasa ni komae na biashara tu, ndio maana mfumo haufunguki aise. Mange ni bright na nusu. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinashushwa kwenye timeline ya mwanadada huyo ambaye anajulikana kama Mange Kimambi baada ya kufichua njama ya kuwahonga vijana nchini Tanzania ndio angalau wasiende kwenye maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa hiyo ni barua ambayo ilikuwa imewekwa na Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ofisi ya Rais, ikitangaza nafasi za kazi, nafasi 17,710. Na Mange anasema kuwa hii ni ile hali ya kumdanganya toto jinga. Kwa hiyo Ma Gen Z kutoka nchini Tanzania wapuuzilie tangazo hili. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana ambao wanatufuatilia kwa karibu zaidi ama wale ambao wanakufuatilia kwa karibu zaidi kusubscribe, kulike na vile vile kushare na kucomment hapo chini angalau tupate kujua unajisije kutokana na issue hii.
Sasa hivi CCM mko kwenye situation ambayo uchaguzi, mnafanya uchaguzi, mnashindana na Watanzania. Sasa hivi hamna Chadema wa kutukana nao, kuchambana nao, mmebaki kwenye masteji, mnatuchamba wananchi, mnatutishia wananchi. Ndo kampeni ya CCM mwaka huu. Do the needful. Okoeni chama chenu. Sasa hivi mnampigania Samia na Abduli. Acheni kumpigania Samia na Abduli, piganieni chama chenu. La sivyo mnaenda kupotea. Watanzania tukubaliane sasa hivi. Kama CCM wasipofanya kitu mpaka tarehe 29, alafu akafa Mtanzania hata mmoja, tukubaliane hakuna tena chama cha CCM Tanzania, hakipo, kwa sababu sio chama cha wananchi. Hiki sasa hivi wanatuonesha wao ni chama cha mafisadi na wezi, hawajali uhai wa Tanzania, hawatujali. Kwa hiyo tarehe 29 hakuna mtu kubaki ndani jamani, tarehe 29 hakuna kubaki ndani.